Sasa ule msemo wa kwamba mimi sihami Bongo ndo hii hapa, kwa sababu Bongo bwana, wasanii wetu kila siku wanakuwa na majambo, si ndivyo? Na juzi nimetoka kusanua story ya Barnaba Classic Mopao aliyosema kwamba miezi hii miwili bwana ni onyo kwa wasanii wote, mtu yoyote asitoe kazi kwa miezi hii miwili, kwa sababu yeye ana mambo ambayo anaenda kuyaachia na hajawahi kufanya. Sasa vuta picha, Barnaba Classic tangia ameanza mziki mpaka leo hii anasema anaenda kuachia kitu ambacho hajawahi kuachia. Ile ilienda kama onyo, lakini sio kwake Alikiba bwana, kwa sababu Alikiba ametangaza rasmi tarehe 20 mwezi huu Septemba 2024 na jambo lake. Hii imekaje sasa? Alikiba ameshare taarifa fupi kuhusu EP yake mpya ya Starter, akieleza kuwa EP hiyo ni mwanzo wa safari yake ya kimuziki inayogusa hisia za maisha halisi. Sasa kila wimbo kwenye EP hiyo unatoa fursa ya kuingia kwenye vipengele mbalimbali vya upendo, ukuaji na kujitambua kupitia midundo ya kuvutia, mashairi ya kugusa mioyo na mapigo ya kipekee. Alikiba anachanganya hisia za mapenzi ya kwanza kabisa, msisimko wa kufuata ndoto na nyakati za kujitafakari. Sasa Starter inawapa mashabiki ladha ya kile kitakachofuata, ikiwasukuma kutaka kusikiliza zaidi. Starter EP itaachiwa Septemba 20, 2024 ikiwa na nyimbo 7 na 3 zikiwa ni kolabo ya Nandy, Marioo pamoja na Jay Melody. Na tayari ameshalizungumzia hili usiku wa kuzindua Clown TV, ambapo aliulizwa na moja ya chombo cha habari Alikiba mwenyewe kwamba vipi, mbona kwenye EP yako hatujaona mtu mpya, tunaona watu wale wale ambao ushafanya nao ngoma. Mfano Nandy kashafanya naye Nibakishie, Marioo kashafanya naye ngoma, Jay Melody kashafanya naye ngoma, vipi mbona umerudia wale wale? Akasema hakuona umuhimu wa kufanya na mtu mwingine, yani maybe kumshirikisha mtu mwingine wa nje kwenye EP yake. Kwenye nyimbo hizo 7 akafanya na watu wale wale wa kila siku. So imekaje kwake? Alisema hajaona umuhimu, angeona umuhimu angeweka. Hayo ni machache kutoka kwa Kiba. Lakini sasa mbona Kiba na Mopao, mbona tuwaelewi mwezi huu mna majambo yenu? Mopao umeisikia hii kutoka kwa Kiba baba? Shusha comment kupitia CFM Tanzania bwana. Hii imekaje, wewe unaichukuliaje kwa Mopao bwana? Hii mbona kama itaenda kutetemeka kidogo hii. Mopao alisema na jambo lake, lakini mzee baba Alikiba, King of Music, muziki umelala hapo Mopao. Anakuambia tarehe 20 na EP yake, na kashasanua watu ambao watakuwa kwenye collab ya EP yake ya nyimbo 7 ambao ni Nandy, Marioo pamoja na Jay Melody, na tunafahamu wote ni wakali. Sasa hii imekaje, itakuwaje? Mimi nakuachia wewe. Usisahau uwanja pekee wa kupata mastori ya ndani na nje ya nchi ni CFM Tanzania YouTube na Instagram, lakini kama uko Dodoma ni 103.3. Mpaka wakati mwingine, I'm signing out.